Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Yes, motivation speaker maarufu nchini Tanzania Chief Goodlive siku ya jana aliwasili jijini Dar es Salaam baada ya kutoka pale Uganda Kampala. So alipofika uwanja wa ndege alipokelewa na watoto yatima, lakini pia waandishi wa habari waliweza kumuuliza maswali mbalimbali Chief Goodlive kuhusiana na safari yake, pia kuhusiana na maisha yake ambayo anayaishi. Watu wengi sana wakamuuliza kuhusiana na kazi ambayo anafanya Chief Goodlive. Hebu sikia Chief Goodlive alivyojibu maswali ya waandishi wa habari alivyowasili airport. Na hii ni KOA TV, kama hujasubscribe tafadhali subscribe.
Aha, jamani ambao mnamuulizaga kipotoshi kwamba mimi nafanya kazi gani? Jamani, mimi binafsi ni motivation speaker, lakini pia ni spiritual healer, lakini tatu zaidi ni mtu ambaye naweza nikakushika mkono nikakuonyesha utajiri ulipo na sehemu ambayo mimi nimeupata.
Okay. Kuna watu walikuwa wanasema kazi yoyote ambayo mtu akiwa anafanya inaonyesha kwamba pesa inaingiaje, inatokaje. Matumizi yako ni makubwa zaidi tofauti na kile ambacho unakifanya, kwa sababu wapo watu ambao ni motivation speaker hawana hela kama hizo, na kama umesema watu pengine unatoa hiyo huduma, watu wanajiunga kwenye nguvu ya tatu kwa pesa ambayo unahitaji ni extra.
Hiyo ni kitu cha nani, yani ni msaada.
Sawa, tudili kwenye hizi kazi tatu, hizi kazi tatu ulizozitaja.
Yani hizo ni takataka.
Kuna watu wanazifanya hizi kazi lakini hawana maisha kama hayo, na watu wanasema hii ni calculation ndogo tu inaonyesha kwamba bana, ukiwa unafanya hii shughuli pesa yake ni hii. Yaani hiyo kazi ambayo unasema unaifanya ukilinganisha na matumizi yako ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Hapo watu wanaona kama wanapigwa.
Sawa, sasa cha kwanza ni kutoe hofu. Nishazungumza hapa kwenye interview kwamba mimi tayari nilishajiungamanisha na ancestors.
Okay.
Nina watu ambao wako nyuma yangu, sio watu wa kuonekana, ni watu ambao wananionyesha pita hapa, pita hapa, hapo usipite. Umenielewa? Hapo ukienda utajikwaa. Umenielewa sijui? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akafeli kama mizimu ya kwao inamuongoza. Sio mizimu yangu mimi kuongoza wewe, ya kwako wewe. Ya bibi si tume RP juzi.
Yes.
Sasa bibi ukaenda ukasema sasa bibi sasa hivi naomba niongoze bana. Hata kama wewe haukuwa vizuri lakini mimi nataka niwe vizuri. Kuna vitu wewe unaviona, mimi sivioni.
Okay.
Umenielewa?
Sawa. La mwisho.
La mwisho.
Juzi hapo kuna sakata lilitokea, watu wengine kama wamenicheki mimi na la nani yule najaribu sasa
Hapana, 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 hapana. Sikiliza, sikiliza, achana na hivyo.
okay, sitaji jina, kuna kitu nataka nimalizie unielewe.
Sawa, achana navyo, achana navyo, achana navyo.
Sawa basi tumalizie.
Ushaanza kuzingua, achana kuzingua.
Karasha.
Kutaja majina ya watu sitaki.
Sitaji jina.
Sawa, sitaki, achana navyo.
Sawa.
Uliza lingine.
Okay. Okay. Pengine hii sasa sitaji jina la mtu yeyote.
Kwani unawaigiza watu laliu marafyale?
Okay, basi tuachane nayo.
Niulize maswali yangu mimi.
Ni hayo tu nahisi. Pengine nikipata vingine ambao watu wananiuliza nitajibu.
Yeah.
Lakini kama ili la kazi gani unafanya ni hilo ambalo ananiuliza na namna pesa ambayo unaingiza na matumizi yake.
Sasa nisikilize, ngoja nikwambie. Watu wengi wanatamani kujua kazi yako ili wajue kiwango cha kukuheshimu. Yaani wajue wanakuheshimu kuanzia wapi, wanamalizia wapi. Lakini wengine wanatamani kujua kazi yako ili wakuangamize. Umeelewa? Ili waende wakazibe pale ambapo wewe ndio unapategemea. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kazi yako kama haihitaji matangazo, hutakiwi kuitangaza. Umeelewa sijui? Mimi ninafanya kazi na ancestors na mababu zangu huko. Kama ni wateja wao wananiletea wao wenyewe. Sina haja ya kukaa kuambia watu kwamba mimi natakiwa nifanye biashara fulani. Mi sitaki kudanganya mtu. Ningekuwa nataka kudanganya, mimi nina hela. Ningechukua tu hela, ningechukua duka hapa nani wapi hapa Mlimani City, ningeweka hata nini restaurant, ningeenda sijui wapi huko nikaweka vitu nikaanza kusema hivi ndio vinavyoniingizia hela. Tumeelewana sijui? Huo uwezo nao hata kesho. Lakini sitaki kudanganya watu. Mimi ni mtu ambaye natakiwa niwaonyeshe watu njia za kweli. Kwa hiyo sitakiwi kumwaminisha mtu kwamba akifanya kitu fulani ndo atatoboa. Umenielewa? Inatakiwa mtu ajue kabisa kwamba anatakiwa afanye kazi yoyote. Cha msingi tu asikosee na ajue anatakiwa afanye nini. Basi. Yaani watu wengi hawajui kwamba kutafuta kazi ya mtu wanapoteza muda kuliko kutafuta kazi ambayo itawafaa wao kutoboa. Kuna mtu yupo sasa hivi amekaa kijiweni, hana hata mia. Alafu mimi nimevaa kiatu cha milioni 6, milioni 3,640,000.
Mkononi na pete za dola 5,000 5,000.
Unasema yule ana ex bwana hana hela hii.
Sasa mtu ana act hana hela. Na Maybach hapa mzee baba hii milioni 700. Umeelewa? Kuna ile pale 200 ngapi? Kuna hii hapa 200 ngapi? Mtu anaigiza anaigizaje? Alafu mtu anaigiza hawezi hata kawasha hizi gari zikawa on 24 hours bro. Toka mko airport pale mmenipokea, gari ziko on. Alafu mimi sasa hivi sio wa kujielezea. Mimi sio wa kujielezea eti jamani mimi nina hela au sina. Mimi nina hela, sitaki kumuelezea mtu. Labda kama wanataka waje niwakopee, lakini sio aseme eti kwamba nianze kusema oh mimi nina hela, inanisaidia nini? Haya, mtu hana hela namwambia mimi nina hela, yeye hana. Ananishauri nini sasa mimi? Hizo hela zangu zinamsaidia nini na umaskini wake? Eh?
Hatari sana.
Wewe niambie hela zinamsaidia nini na umaskini wake? Mtu hana hata 100, alafu mimi nina hela na anataka ajue kama mimi ninazo au sina.
Wakati yeye hana.
Zinamsaidia yeye hana, zinamsaidia nini? Alafu sasa hakuna, unajua utofauti wa mimi na watu wengine.
Anamaliza bando bure.
Nyie mkija kunioji mimi, mnanioji kuhusu hela. Yaani mnanioji masuala ya fedha. Umeona sasa? Kwa kuna utofauti kati ya watu wengine mnaowahoji na mimi. Mimi ukija kunioji unanioji kuhusu fedha. Ina maana mimi ni mtu wa fedha, mtu wa hela. Si umenielewa? Kwa hiyo kuna swali lingine nimalize?
Tumalize labda tu bwana na safari ya Uganda, lakini pia chochote kwa wale watu wako ambao sasa ni watu ambao umekuwa unakutana nao kwenye hayo maisha mengine ya jicho la tatu na ambao pengine wanatamani.
Okay, mimi by the way niseme sio lazima mtu ajiunge kwenye familia yangu ili afanikiwe. Anaweza akafanikiwa kwenye kile anachokifanya akijijua tu, hata akienda kuuliza kwao. Kuna mwingine anaweza akawa anateseka sasa hivi ni kwa sababu tu hajawahi kwenda hata kupalilia au kufanya usafi kwenye kaburi la babu yake. Mwingine hajawahi enda hata kufanya usafi kwenye kaburi la wazazi wake, mama yake, baba yake wamefariki muda mrefu. Yuko mtaani hapa daa anatangatanga. Umenielewa? Sasa watu ambao wanakumbuka kwao, watu ambao wanasaidia watu, watu ambao wanataka kufanikiwa, ni lazima ujue protocol na misingi. Ili ufanikiwe unatakiwa ufanye nini, upite wapi, ukutane na nani, nani wa kukushika mkono akuonyeshe njia. Mimi siwezi kwenda barabarani tu nikamshika mkono mtu nikasema wewe una nia twende. Mtu anitafute, nione jitihada zake, alipe. Mimi mwenyewe kufika hapa nilipofika nimelipa. Yaani kuna mambo mengi, yani kuna malipo nimeyalipa mimi ni makubwa kuliko malipo ya hivyo vitakataka hivyo. Si tunaelewana? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mtu lazima alipie. Hakuna vitu vya, yani mimi siwezi kukubali hizo nini. Tayari watoto.
Basi nashukuru.
Tunaona tumewachelewesha.
Bila shaka umemsikiliza Chief Godlove namna gani alivyojibu maswali kwa weledi kabisa, lakini pia namna gani anavyoishi maisha ya kifahari kabisa. As you know, hapa nchini Tanzania ni moja ya vijana ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Pia unaweza kushusha comment yako sehemu ya comment section. Na mimi D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.